Za Kiharo.
Chama unasema jina yake ya nini?
Hawa mama wakikutembelea, akikunywa chai kikombe moja anauma na tumbo mpaka akunywe vikombe mbili.
Cheche za Kiharo.
Pale Mulembe Nation bado wanatafuta the elusive Luhya unity.
Hivi karibuni tunaita hawa viongozi wetu Musalia, Wetangula, Eugene Oparanya.
Hamtashinda kura.
Unasahau George Natembeya wa the Tawe Movement,
Atembea huyu ya yuko kwa line, unahesabu na nini hiyo?
Hiyo ni madharau ndogo ndogo.
Hakuna kitu bwana, mnahesabu nini ati Natembeya? Tunataka wale watu wanaweza, wale tunajua labda ako na chama, mtu hata hana chama, unasema jina yake ya nini?
Natembeya anaweza vibaya sana.
na bado mnaongelea umoja.
Wale viongozi ambao wamekuwa wakitusimamia mbele, our big brothers, wamekuwa let down kwa community. Tunataka candidate mmoja, lakini sio wanne.
Unamaanisha nini Omwami?
Ruto amefaulu kwa vile yeye ni mmoja katika Rift Valley. Raila amefaulu kila wakati kwa vile yeye ni mmoja katika Nyanza. Kule Eastern, Kalonzo Musyoka hata kama hana nguvu, lakini amefaulu na jamii yake.
Ehe.
Na sisi, oh, Mudavadi na Weta ati ni brothers, ati ni twins. Umewahi kuona wapi wanasimamisha twins kati wote wanasimama rais?
Lakini sinasikia shida yenu kubwa hata si hiyo, ni fitina.
Wanasema oh, Sifuna hataki kuonekana na Natembeya. Sifuna hawezi kukaa na Wetangula. Sifuna hawezi kaa na Didmus. Kwa nini?
Si eti kwa sababu mtapigana.
Kwa sababu ya chuki.
Kama ni kupigana, wacha tupigane tukiwa ndani ya hiyo nyumba, lakini huwezi kuniambia siwezi kaa na ndugu yangu. Kama ni kukosana, tukosanie ndani hapo, ndio tuweze kutoka na sisi tuende tutafute makuzo na mashemeji.
Speaking of cousins na mashemeji.
Unajua sisi Kalonzo kwangu sio hata cousin, ni my brother.
We wacha Mutua, wacha Muhahi.
I cannot contemplate
Mbona hivyo man Steve?
because when a deputy president wa half term,
Nimemwambia chunge sana asiingishwe kwa siasa ambaye sio type yake.
si wa half term wa one term. Ameteuliwa, hakuchaguliwa na wananchi.
Ya, nikitoka nitakuwa nimekuwa deputy president.
Na ni ukweli Kindiki hakukuwa.
List ikisomwa hata mimi nitakuwa hapo.
Ground ya hapa Ukambani inasema nini?
Sasa baada ya hiyo maneno yote ya kugawanya nchi, kuleta ukabila, kuleta upumbavu, kuchemsha wananchi, saa hii sasa ndio unaanza kuwa ati ho, mimi ni cousin sijui ya nani.
Kindiki, wacha ujinga. Wacha ujinga, umetutukana unatuita kumbafu kwa nini? Wacha hizo.
Huwezi kubali Kalonzo apotoshwe na watu ambao hawampendi. Sikubali wakapenda Kalonzo.
Oh, ndio maana mnamuhonga.
They use my name ati iwasaidie. I want to tell Kenyans hao watu wameenda beyond kusaidika.
Our focus is not the next election.
Uongo Ruto wewe.
Our focus is the transformation of Kenya.
Uongo Ruto.
Lazima waombewe huyo shetani aina hiyo atoke.
Na vile kuna Waluhya wamejitoa pale kwa ground.
Aya, bado hajatoka Kenya.
Ukitengeneza chapati unawekanga upande moja ama unapindua. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais amefanya upande moja 5 years, tupindue 5 years iwe chapati ambayo inaweza kukulika.
Ametuibia 5 years.
Sisi kwa desturi yetu ya Waluhya, mila ya Waluhya, mgeni akikuja asubuhi mpaka anakunywa chai vikombe mbili.
Hatutapindua tuibie 5 years.
Hawa mama wakikutembelea, akikunywa chai kikombe moja anaumwa na tumbo mpaka akunywe vikombe mbili.
Mmesikia injili ya kikombe mbili na ni kaburu ile kubwa kubwa.
Huo ni ujinga.
William Ruto two term. Mwenye anapinga ni shetani.
Uongo. 0 terms, half term.
Ate ground inasemaje?
One term.
Harambee!
One term.
Hehe. Lakini mbona Waluhya mnasukuma hii agenda ya two term hivyo?
Inzi lazima akufe, lakini nategemea unakufa namna gani. Ile inzi iko na akili inakufia kwa maziwa, ile ya inzi jinga inakufia kwa choo.
In short,
Mimi siwezi kufia kwa choo, mimi nakufia kwa maziwa, Mheshimiwa Rais.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana. So kila mtu pahali alipo, fungua macho.
Ujione.
tukiwa hapo kwa kufunga macho, nasikia kuna watu wanarukwa kipetero kiyesu.
Si mimi nilikuwa naibu wa William Ruto? Huyo jamaa kwa kuruka wewe ni one touch.
Ah, umejua, umejua.
Hey, hebu tufafanulie tukuelewe.
Wewe unafuata amri ya mkubwa, unaenda mnapiga mtu mnaua, mkubwa analindwa, wewe unakuwa sacrifice,
Salama amekuwa sacrifice bwana.
OCS na ni kabila yake ako kwa bao. Constable anaitwa Muwana ako kwa bao.
So wafanya aje?
DIG bado hajafungwa.
Ni amri vile
To tell our police officers, don't obey unlawful orders. Don't carry out illegal instructions.
Philip
Kabisa.
Mkubwa.
Ah.